Club, management ya Simba, watumishi wenzangu wa Simba Sports Club, viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya wa Simba Sports Club, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo. Ni uwezo wake yeye pekee ndio umetufanya tuwepo. Bila yeye isingewezekana na haitowezekana. Tumshukuru katika hilo. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi kuwa Simba Sports Club. Kuwepo katika Simba Sports Club ni biashara nyingine kabisa. Wako watu wamecross, wamekwenda upande ule, wanatamani kurudi, lakini haitowezekana. Haitowezekana kwa sababu sisi hatuwezi kuwakubali. Hatukubali mamluki ambao huko nyuma wametuathiri sana. Mimi niwapongeze sana sana kwa kuwaipenda Simba, na ndani ya Simba ndio kwenye furaha. Sasa mimi sidhani kabisa kama nyinyi hampendi furaha. Naamini mnapenda furaha, na ndio maana sote tuko hapa leo. Nikiwa mdogo nilisikia mwimbo mmoja unaimba majengo siendi tena. Kwa wale wenye umri unaofanana na mie, hii rekodi wameisikia, majengo siendi tena. Sasa sielewi kwa nini wanazungumza majengo siendi tena, lakini naamini sio majengo hii. Majengo hii mimi nitarudi. Nitarudi nikiamini kwamba tarehe kama ya leo tutafanya sherehe, na hii naiweka ni kama agizo, tarehe kama ya leo tufanye sherehe ya kutimiza mwaka mmoja usio na malumbano, usio na mabishano, wenye ushauri. Kwa hiyo naamini tutakutana tena mwakani hapa tarehe kama leo, kwa msosi tu, hakuna hotuba, hakuna nini, kula kula tu. Na ninaamini wakati huo tutakuwa tumetekeleza malengo yetu ya Simba Sports Club ya kuwa bingwa pande nje ndani. Nikisema nje mnaelewa, ndani mnaelewa. Tunataka ubingwa nje ndani, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Linawezekana, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wana Simba, mlipoingia Simba mmeikuta Simba iko sawa sawa. Tafadhalini kaeni katika Simba iliyo katika sawa sawa, na nyinyi mje na mambo mapya. Mmeikuta Simba ina majengo, ina magari mazuri, ina watu wazuri, ina wafanyakazi wazuri, ina kila kitu kizuri. Matokeo uwanjani ni ya kawaida tu kwamba iko siku na wewe utakwaruzwa, lakini kiujumla Simba iko sawa sawa. Tafadhalini endeleeni kuiweka Simba kuwa sawa sawa. Mnafanyaje katika hilo? Haitowezekana, haitowezekana hata siku moja tusikwaruzane. Tutakapokwaruzana turudi kwenye ofisi tuelewane. Na ndio maana nimekuwa kila mara viongozi wakinijia kuomba kufungua tawi, jambo la kwanza nauliza ipo ofisi? Maanake kwenye ofisi ndo tutakaa, tutazungumza na tutamaliza mambo yetu. Kizimba ni jambo la kawaida, ikinyesha mvua hatuwezi kukaa pale, lakini ni sehemu ambayo inatutambulisha. Ndugu zangu, inapotokea kuhitilafiana, basi tafadhalini, tafadhalini rudini katika ofisi yetu, zungumzeni, pambaneni pale, yatakayomalizikia pale yamalizikie pale, lakini mje na suluhisho la kuelewana. Inawezekana, hakuna kisichowezekana katika hilo, kwa sababu wote tuna nia moja ya kuleta maendeleo katika Simba. Tafadhalini msigombane na wala msihitilafiane. Narudia tena, mkihitilafiana kaeni katika round table mmalize matatizo yenu. Pili ya kuwapa kadi, mmeingia katika Simba, muwe wabunifu wa mambo, muwe wabunifu wa mambo, msiwe kazi yenu kulaumu tu. Leo anachezeshwa mchezaji kacheza vizuri, kesho akiharibu kidogo, wewe sasa umeingia katika mtandao, yule mchezaji kamleta nani, hivi na vile, haiwezekani. Kaeni ofisini, kaeni ofisini, na nyinyi mna nafasi ya kushauri. Hampangi listi, lakini mna nafasi ya kushauri, kwa sababu ushauri haukataliwi. Mtapokea ushauri, ni hiari yangu kuukubali au kuukataa, lakini wewe jagamoyo lako utakuwa umelitoa. Tafadhalini kaeni katika ofisi mmalize matatizo yenu. Kwa maana hiyo pia nasisitiza muwe wabunifu. Waliopita Wakina Mzee Mgone, na watu mbalimbali, wakina Mzee Habibu, wakina Amiri Ali Bamchawi, watu mbalimbali wamekuwa wabunifu, na ndio maana leo unakuta Simba ina majumba, ina viwanja, ina magari. Niwaambie, inawezekana hamfahamu, niwaambie, klabu ya kwanza kuwa na nyumba ya ghorofa ni Simba. Klabu ya kwanza kuvaa viatu Simba. Yenye wachezaji nadhifu wa kupendeza ni Simba. Kwa hiyo hebu endelezeni yale mambo na nyinyi leteni ubunifu mpya kupitia klabu yenu, kupitia ofisi yenu. Mimi naamini inawezekana, hakuna lisilowezekana katika hilo. Ni jambo jepesi, msihitilafiane. Kuhitilafiana ni jambo la kawaida. Rudini katika round table, mtaelewana tu. Mimi nimalizie kwa kusema tu kwamba baada ya hapa nitawapa kadi wale watu wachache ambao leo wameingia katika jamii ya Simba. Mnatakiwa nanyi, naambiwa na naamini hivyo, hawezi kuniongopea, mko zaidi ya 150. Nitamuomba Ahmedi katika utaratibu wake mpya sasa auze nafasi pale uwanjani. Auze nafasi pale uwanjani. Umenunua tiketi yako, lakini pia unanunua nafasi pale kwamba Ahmedi niwe, sisi tukija tawi letu tuweke pale. Sasa Ahmedi anawachanja kidogo ili mkae pale, ataweka askari wa kulinda ile nafasi, mkae mahali pazuri. Tutafikia stage hiyo sasa, watu wakae mahali pazuri, wa enjoy mpira. Simba. Baada ya hapa mwenyekiti na wenzangu wote, nitafanya kazi nyingine ya pili, nitagawa kadi kwa wale wachache na baadaye tutaingia katika awamu ya pili. Kwa nini ninasema hivi yote? Kwa sababu haya yote yamo katika idara yangu. Tutaingia katika awamu ya pili ya kugawa ya hamasa. Kwa hiyo kaeni, tulieni. Ninagawa kadi 10 tu ili tumpe nafasi bwana mdogo hapa Abwabwaje na yazungumze yake. Naamini mmekuwa kwa nguvu zote mkimsubiri. Amefika, mtazungumza naye, ni mwenzenu, hana tabu. Na kwa sura hizi anazoziona mbele, hiyo tabu ataipata wapi? Katibu, hebu niletee vijana 10 au 10 niwape kadi, alafu tuendelee na mambo yetu.
Ah, balaa sana hilo mzee Kisiwa.
Nawashukuru sana, asanteni sana. Ahmed, mpe wewe huyo. Mpe wewe.
Anayefuatia katibu wa tawi Richard Cheo.
Huyo mtendaji nitampa mimi huyu. Maana ndio sekta yangu hii.
Anayefuatia Magoma Kilingo, katibu msaidizi wa tawi. Anayefuatia Rehema Cheo.
Rehema Cheyo amekula nyoyo,
Anayefuatia Cassius Simon Mtahanda.
Twende wa mwisho.
amekula nyoyo.
Anayefuatia anaitwa Simon Mwinyi.
Simon Mwinyi ah, yupo. Mwamba yupo.
Jamani.